Elimu Kiganjani ni mtindo mpya wa wazazi, walimu na wanafunzi katika kukabiliana na COVID-19 katika baadhi ya maeneo huko Bungoma. Kundi moja la wazazi limewasajili wanafunzi wao katika shule ambayo inatumia teknolojia ya video katika kuwaandaa watahiniwa. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
We have five subjects that we shall be teaching.
Somo la hisabati linaendelea. Ubao wa mwalimu ni ukuta wa nyumba na wanafunzi wako mbali sana na hapa. Masomo ni kupitia video. Hii ni shule ya Kibabii inayotoa mafunzo kupitia teknolojia ya video. Ni mpango ulioanzishwa na Job Mukhwana ambaye ni mwalimu msaidizi. Yeye ana jukumu la kupanga masomo na kuwaunganisha walimu na wanafunzi.
Kama kuna njia yoyote ninaweza nikatumia ili mtoto huyo anaweza akasoma kwa simu ama kwa kompyuta na asikie raha.
To teach them online, keeping social distance.
Wanafunzi wa shule za upili wanasoma mara 5 kwa siku huku ubora wa masomo ukizingatiwa.
Sipendelei mtoto wangu kutembea huku na huku, huwa anakaa kwa nyumba. So hii imenisaidia, at least mtoto hakutani na mwalimu lakini anamuona.
Utumizi wa teknolojia umewasaidia wanafunzi kuendelea na masomo wakati huu ambao kumekuwa na marufuku tofauti za kuzuia mtagusano katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Wakati wa masomo, wanafunzi huwa na fursa za kuuliza maswali na kupata ufafanuzi zaidi wa wasioelewa.
That they do, then I will mark for each of them. So assessment we shall determine.
Unaweza ona afu usikilize pia, unaweza uliza swali mwalimu akakujibu pale ambapo hujaelewa.
Shule hii itadumu hadi hali ya kawaida ya masomo itakaporejea nchini. Brenda Wanga, NTV.